Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za Leo Mashinani. Kama unaungana nasi hivi sasa, mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza katika ukanda wa Pwani ambapo msimu mrefu wa kiangazi umewaacha maelfu ya watu kaunti ya Kilifi bila chakula, upungufu mkubwa ambao sasa unaelekea kuleta maafa sehemu hiyo. Zaidi ya watu 300,000 katika kaunti hiyo, hususan katika eneo la Ganze na Magarini, hawana chakula, familia nyingi zikilazimika kuchuma matunda ya mwituni kusiri njaa. Katika shule nyingi idadi ya wanafunzi imepungua na kuna hofu kuwa masomo huenda yakatatizika hata zaidi, na kuwa licha ya serikali na mashirika mengine kujaribu kuingilia kati kwa kutoa vyakula vya msaada, harakati hizo bado hazijakidhi mahitaji yaliyopo. Naam, ni picha za kusikitisha hapo kutoka kaunti ya Kilifi. Moja kwa moja basi tuweze kuungana na mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Francis Ontomwa. Ontomwa, suala hili la kiangazi katika kaunti ya Kilifi haswa katika maeneo ya Magarini na Ganze sio jambo geni. Je, kuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa na serikali ya kaunti hiyo kukidhi mahitaji yaliyopo sasa?
Kweli kabisa Mashirima Kapombe, si swala geni kabisa kuweza kushuhudiwa katika kaunti ya Kilifi, na tunazungumzia watu zaidi ya 300,000 ambao wanakodolea makali ya njaa katika kaunti hiyo, na si kaunti ya Kilifi peke yake, bali maeneo mengine ya pwani. Tunazungumzia Lamu na vile vile Kwale. Kuna baadhi ya sehemu ambazo tunaeleza zimeathirika na kiangazi hiki. Umekuwa ni msimu mrefu wa kiangazi, umepelekea vyakula kuharibika shambani, wakulima kukadiria hasara shambani, na imepelekea sasa kuwa watu wengi sasa wanakodolea macho makali haya ya njaa, na hali ni mbaya sana, kwani kuna baadhi ya shule ambazo tunaripoti kuwa sasa idadi ya wanafunzi imeanza kupungua, wanafunzi sasa wakichukua muda badala ya kuwa darasani na kuelekea mwituni kujaribu kutafuta yale matunda ya mwituni, wanapoyachuma wanayapeleka nyumbani ambayo yanatumika kama chakula. Kwa hivyo ni hali ambayo kidogo imezua wasiwasi na inazidi kuzua wasiwasi kwa sababu inazidi kuwa mbaya. Katika wiki iliyopita tu ndio hali imeanza kuangaziwa zaidi, lakini swala ambalo limekuwa likiwasibu wakazi wa maeneo hayo. Eneo la Ganze na Magarini ndio maeneo makuu zaidi ambayo yameathirika zaidi, na maeneo mengine mengi. Kijiji cha Ngamani ambacho kina takriban watu 3,000 hivi ni moja ya vijiji ambavyo vimeweza kuangaziwa kama vilivyoathirika vibaya zaidi.
Mashirika ama serikali na mashirika mengine, serikali ile ya kaunti na ya kitaifa, wote hao washirika hawa wamekuwa wakijaribu kuweza kudhibiti hali, kuweza kupeleka vyakula katika maeneo yaliyoathirika, lakini kidogo hali inazidi kuwa si hali, kwa sababu si familia zote zinaweza kufikiwa na msaada huu. Hapo mbeleni gavana wa Kilifi ambaye ni Amason Kingi aliweza kuelezea wasiwasi wake na kuweza kusema kuwa serikali ilikuwa imetoa vyakula ambavyo vilifaa kupelekewa wale walioathirika na kisanga hiki, lakini anasema kuwa mbali na hayo ni kuwa ilibainika wazi kuwa vyakula vilikuwa vinashikiliwa vifikiwa wananchi vilivyotakiwa, na anasema kuwa ni swala ambalo limeweza kuchangia hali iliyopo kwa sasa.
Chakula hiki ama kinapeanwa katika maeneo gani kwa familia ambazo hazina chakula?
Ndilo swala ambalo limeweza kuleta utata kidogo hapa, kwa sababu wananchi wale ambao tumekuwa tukizungumza nao wanasema kuwa licha kuwa wanaathirika na swala hili la baa la njaa, wanasema kuwa vyakula hivyo havijaweza kuwafikia. Ukizingatia Mashirima kuwa kaunti ya Kilifi pakubwa uchumi wake unategemea masuala ya utalii na vile vile uvuvi, kilimo kidogo, kwa sababu kuna ule ukulima wa korosho na matunda kidogo. Ni eneo ambalo linategemea sehemu hizo tatu kuweza kujikimu, na wananchi wengi wamekuwa wakiuliza maswali mengi, ni kwa nini muda ama mwaka baada ya mwingine swala hili la njaa linazidi kujionyesha au kujidhihirisha. Kwa hivyo wanasema kuwa kuna utepetevu kidogo wa uongozi, swala ambalo linafaa kuangaziwa vyema zaidi ili kuweza kudhibiti hali hii. Lakini tunavyozungumza ni kuwa wananchi wanazidi kusema kuwa serikali haijawafikia bado katika hali ya kuweza kudhibiti hali hii na kuweza kuhakikisha kuwa hakuna maafa yote ambayo yanatokana na mkasa huo ama ukosefu huu wa chakula.
Ontomwa, je, kuna vituo vyovyote ambavyo serikali ya kaunti imeanzisha ama imeweka mahali ambapo wakazi wanaweza kujua kuwa nikienda mahali fulani nitaweza kupata chakula, ama wamefahamishwa kama kuna vituo kama hivyo?
Ni kweli kumekuweko na harakati ambazo kweli ni za kuweza kukubalika kuwa zimeweza kutoa mchango mwema. Gavana wa Kilifi ambaye ni Amason Kingi ameanzisha mradi wa miezi 7 ambao umeanza sasa kuweza kupeleka vyakula katika maeneo ambayo yameathirika zaidi. Tumeweza kuona akipeleka vyakula mbalimbali, mahindi, maharagwe, nafaka zozote zile wamekuwa wakijaribu kuzifikisha kwa hizi sehemu mbalimbali. Lakini licha ya hayo yote, unajua pia kuna swala la mbali na vyakula, kuna swala la ukosefu wa maji na masuala mengine, na kuna sasa hofu kuwa hata magonjwa huenda yakaanza kuzuka kutokana na haya. Wale watoto ambao wanaenda kuchuma matunda mwituni ni swala ambalo pia linaangaziwa kuwa huenda wakachuma matunda ambayo si sawa, ambayo yanaweza kuwa yataathiri afya yao. Kwa hivyo ni swala kidogo ambalo linazidi kuangaziwa pakubwa na vyombo vya habari vya hapa hapa katika eneo la Pwani, na vile vile hata vyombo vya kimataifa vimeweza kufika hapa kujaribu kutathmini hali hii. Na kama ulivyosema hapo mbeleni, si swala geni, ni swala ambalo limekuweko kwa miaka na mikaka, na ilitarajiwa kuwa labda serikali ya kaunti ilipochukua usukani ingeweza kudhibiti hali hii. Mchango wao upo, lakini watazamaji wa masuala haya yote wanasema kuwa bado hautoshi kuweza kukidhi hali na kuweza kuimarisha hali katika kaunti hiyo.
Naam, Ontomwa, hivi majuzi nilikuwa katika kaunti ya Kilifi, haswa katika kata ya Bamba ama eneo bunge la Ganze, na kulikuwa na tatizo kuu ambalo si kiangazi tu, manake walikosa mvua kuanzia mwezi Mei. Ni kuwa serikali ya kaunti ilikuwa haijaona kuwa kuna tatizo ambalo linaanza ili kuchukua hatua ya haraka, ama wanafanya mambo kivyao, manake pia kuna tatizo la maji katika kaunti hiyo ambayo ni jambo umetaja, ambapo tuliweza kuona wakati nikiwa huko kuna mabomba ambayo yameanza kujengwa, lakini ni miradi inayochukua muda mrefu. Labda kama umeweza kuongea na maafisa wa kaunti hiyo, wanasemaje kuhusiana na jinsi ambavyo wanatekeleza miradi ambayo inaweza kuwasaidia wananchi katika kupambana na vitu kama njaa katika maeneo hayo?
Kama inavyotarajiwa, Mashirima, ukizungumza na wakuu wa kaunti ya Kilifi watakueleza kuwa mikakati wanayo na kuwa hatua wanazidi kuzipiga, lakini ukizungumza na wananchi watakupa taswira tofauti, kwani hisia zao ni kuwa zile harakati ambazo zinaweza kutiwa na serikali ya kaunti hazitoshi kuweza kukimu au kudhibiti hali hii. Na kama ulivyotaja ni kuwa kumekuweko na kampeni za kuweza kusaidia ama kuweza kuelimisha wakazi wa Kilifi kuweza kujua kuwa mbali na ukulima, mbali na masuala ya chakula Kuna mambo mengine mengi yanaweza kufanya. Kuna miradi ya maziwa ama kuweza kufuga ng'ombe wa maziwa ambayo imekuwa ikijaribu kuenezwa katika eneo hilo. Baadhi tu ya mikakati ambayo imekuwa ambayo inaonekana kuwa ni njia mojawapo ya kuweza kuwafikia, kuweza kumaliza baa hili la njaa. Lakini jinsi mikakati ama jinsi serikali ya kaunti na serikali vile vile ya kitaifa imekuwa ikifuatilia mikondo hii, labda ndio inazidi kutiliwa shaka, kwani haijaweza kuzoa matunda ambayo yamekuwa yakitarajiwa. Mashirima.
Naam, asante sana Francis Ontomo hapo akiwa katika studio zetu katika mji wa Mombasa akiwa anatueleza hali ilivyo katika kaunti ya Kilifi kutokana na msimu wa kiangazi ambao sasa una ama umesababisha wengi kukadiria ama kupata makali ya njaa, akiwa anasema kuwa takriban watu 300,000 katika maeneo ya Ganze na Magarini wanahofia maisha yao kutokana na makali ya njaa. Basi kwenye taarifa nyingine, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ama tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC amesema yuko tayari kuchunguzwa na kujitetea iwapo atahitajika kuhusu madai ya ufisadi. Hassan amesema sasa lengo lake ni kuongoza mchakato wa upigaji kura mwaka wa 2017. Matamshi yake yanatokea saa chache baada ya aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa IEBC James Oswago kudai ametumiwa kama kafara na waliohusika sakata ya Chickengate.
Saa chache baada ya aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa IEBC James Oswago kulalamikia uamuzi wa tume ya EACC kumfungulia mashtaka kuhusiana na sakata ya Chickengate, mwenyekiti wa IEBC Isaac Hassan ameelezea kufurahia kuponyoka kwake kwenye mnato huo.
I want to applaud, in my view, the EACC for the work they have done. I think I have been innocent. I have maintained my innocence, and I am very glad and relieved that this thing has now, I've been vindicated.
Hassan amesema kwenye mahojiano ya JKL Live yuko tayari kuendesha uchaguzi mkuu hata kukiwepo mkondo wa pili mwaka ujao.
I have taken an oath. I've got a mandate to do until November 14th, 2017. After the elections, I'll still be there, by the way. After elections on 8th of August, I'll still be there to do the evaluation.
Hassan, Oswago na kikosi cha makamishna kilichosalia IEBC kimekumbana na madai haswa baada ya uchaguzi tata wa mwaka 2013 na Chickengate walipodaiwa kula rushwa ya shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Smith and Uzman pamoja na kufeli kwa mitambo ya BVR. Muungano wa upinzani CORD pia uliandaa maandamano kila Jumatatu kushinikiza waondolewe. Lakini sasa ni Oswago, Trevi Oyomra, Hamida Kibwana na Kenneth Karani kikaangoni. Oswago akisema amefanywa kafara.
There needs to be a thorough investigation to establish why some names have been left out. Two, even if it is me, give me that opportunity to respond to every document. Give me that opportunity to answer this thing that you think are implicating me.
Hatamu ya Isaac Hassan IEBC inakamilika Novemba 2017 huku uchaguzi mkuu ukipangiwa Agosti 8 mwakani. Lakini Chickengate yasalia kitendawili kwa Wakenya. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, nitarejea katika muda usio mrefu. Usiende mbali.
Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hii leo. Kwenye makala ya Leo Nyanjani tunaangazia uwiano na amani baina ya jamii zinazoishi katika kaunti ya Uasin Gishu. Mwanahabari wetu wa eneo la North Rift Elvis Kosgei anazungumza na mzee mmoja Joseph Wainaina ambaye alichangia pakubwa katika kuleta umoja miongoni mwa jamii za eneo.
Ndio.
Karibu nchi yetu ichomeke
Ndio.
2007. Lakini kwa hayo yote tumejaribu, kwa sababu hii vita yote tumeelewa huletwa na siasa.
Ndio. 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 Tupatie tu taswira kamili ya jinsi mambo yalivyokuwa, baadhi ya mambo ambayo yalichangia pakubwa kusababisha mizozo ya kisiasa, mizozo ama kuhasimiana baina ya jamii mbili, na ni yapi ambayo mliweza kuyatekeleza ili kuhakikisha kwamba hizi mbili ama jamii ambazo ziko katika eneo la North Rift zinaishi kwa amani.
Kwanza tulijua sisi jamii mbili ya Wakalenjin na Wakikuyu, shida yetu ni ujinga yetu, sababu shida inaletangwa na siasa ya mgawanyiko. Wakati wa siasa
Ndio.
viongozi wetu wakijitakia makuu, ati huyu mimi ni Mkikuyu, huyu ni Mkalenjin.
Ndio.
Mkikuyu kama amesimama, kama haungi mkono na Mkalenjin, inakuwa vita baina ya Mkikuyu na Mkalenjin. Tumefanya mikakati ya kusema liwe liwalo, liwe liwalo, hakuna wakati mwingine Mkalenjin na Mkikuyu watapigana juu ya siasa ya mtu mmoja au watu wawili. Na ndio tukaitana tukasema hatutakubali viongozi wapiganishe Wakalenjin na Wakikuyu, na si Wakikuyu peke yake na Wakalenjin, Kenya kwa jumla, sababu viongozi wenyewe wanakaa pamoja, lakini ikifika wakati wa siasa wakisosana huko inakuja mpaka chini. Lakini sasa tumeelewana, tumeita watu kabila zote, hata si Wakikuyu na Wakalenjin peke yake. Tunataka Wakikuyu, Wakalenjin, Waluhya, Wajaluo ambaye tunakaa hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu wawe wa kitu kimoja. Na ndipo juzi, sababu hii kaunti yetu ya Uasin Gishu iko na wodi 30, tukasema jamii ya Wakikuyu kwanza ambayo wanakaa hapa katika Uasin Gishu kaunti, kila wodi tutafute viongozi 10 10, na tukatengeneza hayo maneno na wakachaguana viongozi 10 10 kila kaunti wa Kikuyu, na tukaleta hawa pamoja wakiwa watu 300, viongozi 300 kutoka mashinani, na tukafanya mkutano kubwa sana katika kaunti hii ya Uasin Gishu na hawa viongozi 300 ambayo walitoka kaunti wodi 30, na tukaita kabila la Wakalenjin, tukaita kabila la Waluhya na Wajaluo, tukakwenda UG Hall na tukaita viongozi wengine kutoka nje ya kaunti hii, Nakuru na Central Province. Tulikuwa na wabunge 8, tukaita governor hapa kwetu na viongozi wa kabila mbalimbali. Mkutano ambaye ulihudhuriwa na viongozi 1800 ambaye hatukukuwa tumepewa pesa na mtu ya kufanya mkutano. Sisi wenyewe ndio tulichanga pesa yetu ndio tuweke kaunti hii watu wawe kitu kimoja. Na tukasema liwe liwalo, hakuna vita itakuwa hapa kaunti hii ya Uasin Gishu sababu ya uongozi, ati tunataka huyu au hatutaki huyu. Hata kukawa na mambo kidogo kidogo,
Ndio.
watu yetu wa Kikuyu wanasema wanataka deputy governor awe Mkikuyu, na nikasema hiyo haijafika.
Ndio.
Uwe deputy governor uwe governor, hiyo si haja yetu. Amani ile tunataka iwe kaunti hii ya Uasin Gishu.
Ndio.
Hatutaki mtu mmoja awe mkubwa na nchi iwe na shida.
Ndio.
Afadhali tuwe hakuna mtu mkubwa na tusiwe na vita.
Ndio. Labda Bwana Wainaina, hivi siku za hivi karibuni kumekuwa na matamshi ambayo huenda kwa njia moja ama nyingine yamekuwa yakitishia kuvuruga hiyo amani ambayo imekuwepo, wengine wakianza kuleta siasa ambazo zinamkabili naibu wa rais, na tuliona kwamba mlijitokeza kimasomaso na kusema kwamba mambo ya 2022 itafika 2022.
Yes. Yes. Yes.
Hivi sasa cha msingi ni kwamba hizi jamii ambazo zinaishi katika eneo la North Rift waweze kuishi kwa amani. Je, una hisia zipi labda kuhusiana na Baadhi ya matamshi ambayo kidogo yalionyesha kwamba yana uchochezi kidogo.
Basi nataka kuambia kwanza, siasa ingine ni kama mchezo, lakini kusema ukweli wa mambo, naibu wa rais hatusemi tutapee 2022 ati sababu ni Ruto au ni Mkalenjin.
Ndio.
Itabidi kifika wakati huo vile atakuwa ameendesha nchi hii bila ukabila, bila Mjaluo, bila kusema huyu ni Mkikuyu, basi tutapea kura sisi wote tukiwa watu ya Kenya wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sababu sio naibu wa rais awe rais wa 2022. Itabidi hata yeye aoneshe ukakamavu wake wa kukosa ukabila, kukuwa ni kiongozi wa kabila lote.
Ndio. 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 Ndio.
Nchi hii haitaki mtu ya kusema ati huyu ni kabila hii. Nchi hii tunataka hata kama ni Turkana, hata kama ni Mjaluo, hata kama ni Mkamba, aongoze tu kwa amani na Kenya iwe na amani na iendelee mbele, kuwe na masomo, kuwe na shughuli ya kutengeneza maneno ya hospitali, mabarabara. Hatuna kitu kingine, sababu hakuna wakati kiongozi atakuja kusaidia wewe sababu ati ni ndugu yako. Hapana. Na lazima watu ya Kenya wajue namna hiyo. Nchi hii inaweza ongozwa na mtu yoyote.
Ndio.
Kwa hivyo hatusemi hatutapea mheshimiwa deputy wa rais ni Mheshimiwa William Ruto ati sababu yeye ni Mkalenjin au pengine aliunga sisi mkono 2013, tutapee kulingana vile anaongoza nchi na vile tunaona anashikanisha makabila yote.
Ndio. Ndio. Labda Bwana Wainaina, nikiweza kukurejesha nyuma, kuna nataka unitajie baadhi ya hatua ambazo mliweza kuchukua ili hadi sasa wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wanafurahia amani ambayo wako nayo.
Yes.
Je, tulipopata shida pale nyuma, ni hatua zipi ambazo mliweza kuchukua nyie kama wazee wa hizo jamii zote ambazo zinaishi huku?
Nikikwambia nani, yale yote tumeyapitia si rahisi. Na amani hailetwi tu na mchezo, inaletwa na kujitolea. Kwa sababu nikikumbuka 97, 92 baba yangu alichomewa na hiyo furugu.
Ndio.
97 tukawa tena na shida kama hiyo, tukaungana pamoja tukasema twende nyumba kwa nyumba, ward kwa ward, kuleta uwiano, na tukachukuana na wasee na Mejasei na Wakikuyu na wamama, tukaenda kila ward kuleta amani, kusema jameni, tunapigania nini, kitu gani tunapigania, na uongozi ni Mungu analeta, na watu wakaelewa, na tukaambia watu tuwe kitu kimoja.
Ndio. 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 Ndio.
Na nchi hii Mungu alilete sisi nchi hii akasema tusani, lakini hakuongeza ardhi. Ati vile tukisaliwa ardhi itakuwa mingi, tukisaa watu ardhi itakuwa kubwa.
Ndio.
Ni wajibu wetu sisi kujua tukiwa wengi na ardhi ni kidogo, tutakaa namna gani kwa umoja.
Ndio.
Kwa hivyo tukasema nchi ni yetu, ikiwa kidogo tukae pamoja.
Ndio. Labda Bwana Wainaina, tukiwa tumebakisha ama tukiwa tumesalia na mwaka mmoja kabla uchaguzi wa mwaka 2017, ni yapi hasa mmeweza kuweka, ni mikakati gani mmeweka ili kuhakikisha kwamba jamii ambazo zinaishi katika eneo la North Rift zinaweza kuishi kwa amani na waweze kufurahia matunda ya amani ambayo wamekuwa nayo, ili siweze kwamba tuweze kuharibu yale ambayo umeweza kutengeza kwa siku moja?
Basi ya kwanza ni kuelimisha hii watu yetu au kuhamasisha hii watu yetu, kuambia hawa uongozi, awe ni nani atachaguliwa au awe ni nani atapigania uongozi wa nchi hii mwaka wa 17 ambaye tunakuja. Hiyo sio shida yetu na haitakuwa mambo yetu.
Ndio.
Bora tu kiongozi ambaye atapendwa na wananchi kwa wingi, huyo atachaguliwa. Na tumeambia watu wasiangalie maneno ya ukubwa au mwenye anachaguliwa, waangalie tu vile tunaweza kaa kwa amani.
Ndio.
Amani iwe kitu ya kwanza.
Ndio.
Hii maneno ya kusema ni Ruto, ni Uhuru, ni Raila, ni nani, hiyo tumehamasisha watu yetu, hiyo sio hoja yetu sana. Hoja yetu ni amani iwe kwa nchi hii.
Ndio.
Yes.
Labda neno la mwisho utapata kuwahusia nini vijana, viongozi ambao wameendelea kutoa matamshi ya chuki? Ni yapi hasa utaweza kuwahusia ili kwamba tuhakikishe kama Kenya tunasonga mbele na haturudi nyuma?
Vijana wetu ambaye ndio wengi sana, ni 80% ya nchi hii, inatakiwa waelewe kwanza, wasikubali kutumiwa na viongozi wa siasa, na wafanye kazi, na wakati wanatafuta kazi wafanye kazi ambaye itapatikana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio lazima awe mbunge, sio lazima aende kwa ofisi fulani. Ile kazi iko, hata kama ni ya kupiga viatu rangi, ajue hii ni kazi.
Ndio.
Ikiwa ni kazi ya kwenda hata kufuna mahindi, iwe ni kazi.
Ndio.
Ikiwa ni kazi ya driver, iwe ni kazi.
Ndio.
Asitegemee tu maneno ya kazi ya ofisi.
Ndio.
Na sana sana waelimike, Wawe na ufahamu wa kufanya kazi yoyote, sababu nchi hii sahii hakuna kazi. Na tuwe na vijana wetu waelewe sana nchi hii ni yao, ni yao. Na sababu hawa ndio wameoana, Wakalenjin, Wakikuyu, Wajaluo, wajua hakuna ukabila. Na mimi nataka kuambia hawa miaka ingine 15 hii nchi hii haitakuwa na ukabila, sababu watu wameenda wakioana. Mtoto yangu saa hii ameolewa na Mkalenjin na mwingine naye ameolewa na Mjaluo. Kwa hivyo naomba hawa wasiweke siasa wakati inasemekana tunataka kuchagua Uhuru, tunataka kuchagua Raila, sijui huyu ni ndugu yangu, sijui Uhuru ni Mkikuyu, sijui Raila ni Mjaluo, Ruto ni Mkalenjin. Tunaomba hawa wasiangalie maneno, waangalie uwezo wa kiongozi ambaye anaweza kuongoza hawa wapate kazi na wapate nchi mzuri hata siku zijazo. Correct.
Ni maneno yake Mzee Joseph Wainaina ambaye ni mzee amehusika pakubwa, amekuwa muhasisi wa kuleta utangamano baina ya jamii ambazo zimekuwa zikiishi katika eneo la North Rift. Mzee huyu amesema kwamba amepitia jitihada nyingi ili kuhakikisha kwamba hizi jamii ambazo zinahasimiana ama zimeweza kuhasimiana kwa muda mrefu zimeweza kuleta utangamano, na hata hivyo ana matumaini makubwa kwamba wataweza kufurahia matunda haya ya amani bila kuwa na ubaguzi wowote wa rangi wala kwa misingi ya kikabila. Elvis Kosgei kwenye makala Leo Nyanjani, KTN News katika kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, tukiachana na hayo ya uwiano katika jamii, tuzungumzie masuala ya pesa sasa, ambapo shirika la ndege nchini Kenya Airways limepata hasara tena katika kipindi kilichokamilika cha mwaka mmoja. Hasara hiyo imeendelea kuongezeka ikilinganishwa na ya mwaka jana, huku madeni ya nje yakitajwa kuwa chanzo cha hasara hiyo. Hasara baada ya ushuru ilifika shilingi bilioni 26 ikilinganishwa na shilingi bilioni 25 za mwaka jana. Matumizi yalifika bilioni 7 ikiwa ni maradufu ya yale ya mwaka jana. Hata hivyo, huenda kukawa na afueni siku za halafu, kwani mauzo na wateja waliongezeka. Kenya Airways inapanga kuwafuta kazi wafanyikazi 600 kutokana na kupungua kwa safari zake kwa takriban thuluthi moja. Tayari wafanyikazi 80 wamepigwa kalamu. Kenya Airways inaendelea kung'ang'ana kushikilia nafasi yake ya tatu ya mashirika bora ya ndege katika ukanda huu, lakini imekumbwa na matatizo mengi katika siku za hivi karibuni. Moja kwa moja basi tufululize hadi Kisumu ambapo wakazi wa mtaa wa Kaloleni mjini Kisumu ni watu waliojaa hasira kufuatia operesheni ya polisi kwenye mtaa huo juzi usiku. Wanadai kuwa polisi waliwapiga na kuwajeruhi bila makosa yoyote. Hata hivyo, polisi wanadai kurushiwa mawe na baadhi ya wakazi hao wakati wakiwa kwenye doria. Rashid Ronald anaarifu akiwa Kisumu.
Mama Abdalla Tungu akionyesha jeraha la goti ambalo anasema linatokana na kichapo cha polisi alichopokea Jumatatu usiku. Mama huyu mwenye umri wa miaka 100 ni miongoni mwa wakazi takriban 30 waliopigwa na polisi wa utawala almaarufu QRT siku hiyo usiku katika mtaa huu wa Kaloleni hapa Kisumu. Saidi Yusuf, kijana wa umri wa miaka 13, pia hakusazwa. Wakazi wa hapa wanaelezea masaibu yao.
Kwanza mimi mwenye alinipiga alikuwa mlevi. Na wamebeba pombe kabisa, unaona amebeba pombe kabisa, makaratasi za pombe, mlevi kabisa. Namuuliza kijana wangu unanipigia nini? Hataki kusikia, alinipiga kama mwenye sijui anapiga nini.
This is a failure, a total failure on the side of the police. Whatever the case was, cannot justify the senseless beating innocent people. Even if this is a den of criminals, even if this is a den of Chang'aa, even if this is a den where we are selling all sorts of illegal items, we cannot justify coming in and beating everybody around the way the police did.
Polisi wamekiri kuhusika katika operesheni hiyo.
Huku kamishna wa kaunti ya Kisumu John Elungata akisema kuwa ni raia waliochochea operesheni hiyo baada ya kuwarushia mawe polisi waliokuwa kwenye doria usiku. Asema hata hivyo kuwa wanafanya uchunguzi zaidi.
There was some stoning that happened. Maybe police were legitimately on duty and people decided to assault them. Because stone throwing, of course, is also another aspect that needs to be looked at critically. Because if an officer has come to your estate with a view to dealing with a criminal report or to keep peace, why does anybody need to stone that officer?
Huku polisi wakiendelea na uchunguzi huo, bado wanashikilia kwamba mitaa ya mabanda hapa Kisumu imekuwa maficho ya baadhi ya wahalifu na kwamba hawatateteleka katika juhudi za kuhakikisha kwamba usalama unarejea katika eneo hili. Rashid Ronald, KTN News, Nyalenda katika kaunti ya Kisumu.
Kwingineko, kikosi cha jarida la kila Ijumaa la The Nairobian kinaendeleza msafara katika eneo la Rift Valley kuwapa wakazi nafasi ya kulifahamu jarida hilo kwa kina. The Nairobian huchapishwa na shirika la habari la Standard. Martin Kosgei alikuwa kwenye msafara huo mapema leo mjini Kericho na sasa anaarifu.
Naam, wasema kula kwa macho. Ziara hii ilianza hapo jana maeneo ya Naivasha, Mai Mahiu na mapema leo imefika Kericho. Wenyeji hao walipata fursa ya kutangamana na kikosi hiki ana kwa ana
Ndio kokoto. Mimi nimebarikiwa sana.
kwenye msafara wa jarida la Nairobian unaonuia kufanya mashindano ya urembo eneo la Rift Valley.
Friday manze, pale utapata story na wasanii nani zote ziko ndani, yani marumas zote ziko ndani ya Nairobi. Manze wa Kenya, keep it up.
Hiyo gazeti ni poa, inakuaga poa kwa sababu pande ya siri za wanasiasa kofit unapata hawa wasee zile vitu wanatufichaga nje nje, mnatuletea huko Nairobi, niko sawa.
Hapo kesho ziara hii itakuwa maeneo ya North Rift kuanzia Nandi Hills, Kapsabet hadi Eldoret. Kwa wapenzi wa siasa, michezo na wanamuziki, bila shaka usikose kuipata nakala yako ya The Nairobian kote nchini. Martin Kosgei, KTN News, Kericho.
Tukisalia maeneo hayo ya Kericho, mgomo wa wafanyikazi wa kampuni ya majani chai ya Unilever katika eneo la Kericho ungalipo. Wafanyikazi wapatao 20,000 wameapa kutorejea kazini hadi pale watakapopewa 30% ya nyongeza ya mishahara kama ilivyoagizwa na mahakama.
Wafanyikazi hao wamejitokeza kwa wingi kuhudhuria mkutano ambao uliandaliwa na viongozi wanaotetea maslahi yao angaa kujua hatima yao. Wafanyikazi hao wa kampuni ya majani chai ya Unilever wamekuwa mgomoni kwa zaidi ya siku 10 sasa, wakitaka usimamizi wa kampuni ya Unilever kutii maagizo ya mahakama ya kuwapa nyongeza ya mshahara. Zogo hilo limemlazimu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini kufika katika eneo hilo.
Tuko na order ya 30%. They have nothing. Wanasema we are going to appeal. Sisi hii tutapeana tano tano kwa tano. Wanatukana hata mahakama. Watu kichwa kiburi kigumu sana ambao hawasikii kiburi ni watu wa Unilever.
Atwoli ambaye ni naibu wa rais wa shirika la leba duniani ametishia kushinikiza watu kususia bidhaa za Unilever kimataifa.
Mwezi wa Novemba mimi na move motion kwa ILO ya kutusaidia kama UN agency to boycott Unilever goods. Hakuna vitu vya Unilever vitauzwa Ulaya.
Atwoli aliapa kuwa wafanyikazi hawa hawatarejea kazini hadi watakapopewa nyongeza ya mishahara waliopewa na mahakama.
Kuna haja ya mtu kusema yeye amekuajiri kazi na wewe ni mtumwa mambo leo. Ile pesa unapata haiwezi kufikisha kwenu. And we are not going to allow such a situation to persist where we enslave our own people in the name of poor wages, kwa mshahara mdogo mduni.
Wafanyikazi wa KTGA na wale wa maua vilevile hawakuachwa nje.
Hata wale wa KTGA, ya, mnasikia KTGA na flowers, mwisho hii mnapata 15%. Tuna negotiate na hawa hii ingine pia mwezi na arrears. Tunataka tu sign hiyo ingine 15% Tena ilipwe na arrears kwa ajili hizo miaka zilipita, mtapata hiyo pesa.
Kericho Paul Chepkwony alifika katika mkutano huo na kuwaunga mkono wafanyikazi hawa ambao wanagoma na kusisitiza kuwa lazima wapewe nyongeza ya mishahara kuambatana na agizo la mahakama.
Vile koti ilirule ya kwamba ni 30% inaenda namna hiyo. Ile kitu inatakikana kwa Unilever ni kuongea sasa na union, waone vile watajipanga, wafanyikazi warudi kazini kama wamefurahi. Mimi nimesema ya kwamba vile Secretary General amesema, mimi nitasimama nanyi wakati wowote.
Mgomo wa wafanyikazi hawa umesababisha baadhi ya viongozi wao kukamatwa, akiwemo Jared Momanyi, mtetezi wa wafanyikazi kutoka kaunti ya Bomet. Baadhi ya maafisa wakuu serikalini wamelaumiwa kwa kushirikiana pakubwa na wasimamizi wa kampuni hii yenye asili ya Uingereza kuwakandamiza wenyeji. Mary Kilobi, KTN News.
Maafisa wa polisi mjini Kitale wanamzuilia mwanafunzi wa umri wa miaka 19 na mwalimu wake kwa tuhuma za kufanya njama ya kuteketeza shule ya upili ya St. Teresa's Bikeke. Polisi wanadai kwamba mvulana huyo na mwalimu wake walinuia kuwateketeza wenzake 200 kwenye mabweni kadhaa. Mkuu wa polisi katika kaunti ya Trans Nzoia, Lilian Okembo, amesema mvulana huyo aliwasha moto godoro moja saa 9 usiku bila kujua kwamba mwanafunzi mmoja alikuwa amemwona. Moto huo baadaye ulisambaa kwenye bweni zima. Polisi vilevile wanamzuilia mwalimu wa shule jirani ya St. Teresa's Girls kufuatia kisa kingine cha moto kilichosababisha hasara ya shilingi milioni 6. Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, lakini nakomea hapa kwa sasa. Makutamatisha taarifa za leo mashinani, nitarejea katika muda usio mrefu na yanayojiri.